69 Media exclusive update.
Yanakwenda vizuri na walimu wetu wametueleza kila kitu ambacho tunastahili kukifanya katika michezo ya kesho ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, jukumu letu kuhakikisha kesho ni kupata alama tatu.
Jukumu la wachezaji kesho ni kuhakikisha wanapata alama tatu. Hiyo ndio muhimu zaidi.
Asante. Mzimbwe, swali langu mimi lipo kwenye hamasa. Mara ya mwisho mlienda Kongo, Mheshimiwa Rais aliweza kutoa ndege, ikarahisisha sana safari ya kwenda na kurudi. Goli la mama bado lipo na kesho ni mechi muhimu ambayo mnahitaji kupata matokeo, lakini pia yawezekana goli la mama likawa na hamasa kubwa. Mnajipangaje kisaikolojia kuhakikisha kwamba mnapata matokeo, lakini at the same time mnaliwaza goli la mama ambalo linawapa hamasa kwenye mechi nyingi?
Asante. Kesho tuna mchezo muhimu sana na ni mchezo mgumu sana. Kiukweli Kongo wana timu nzuri, lakini naamini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kwa siku chache hizi ambazo zimebakia tutapata matokeo mazuri. Lakini kesho haijalishi tutaenda kupata matokeo ya aina gani, kwa maana kwamba ya magoli mangapi. Kikubwa sisi tunahitaji alama tatu. Kwa hiyo tukipata goli moja, tukipata zaidi ya hapo itakuwa ni vizuri, lakini focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Swali lingine? Tifa.
Naitwa Tifa kutoka Reporter. Mohamed Hussein, wamezungumza hapa kwamba makocha amesema kwamba nyumbani kunakuwa kuna presha kubwa sana ya mashabiki. Ni kweli kwamba mnapokuwa mnacheza nyumbani, presha kubwa ya mashabiki majukwaani, lakini pia na sehemu nyingine inakuwa inawaathiri kiasi cha kutokupata matokeo mazuri katika uwanja wa nyumbani?
Mimi naweza kusema hapana, hakuna pressure ambayo inatuathiri. Ukizingatia kwamba aina ya kikosi ambacho kipo ni wachezaji ambao tumecheza katika mazingira tofauti. Kwa hiyo hakuna pressure yoyote tukicheza nyumbani kwamba mashabiki wetu wenyewe kwamba wanatugasi kwamba hatupati matokeo mazuri, hapana. Mimi niseme tu kwamba kikubwa ni kuhakikisha kwamba mashabiki wajitokeza kwa wingi kuja kutusupport. Na sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunapambana kwa ajili ya nchi. Lakini pia wananchi wa Tanzania ni jukumu lao pia kuhakikisha kwamba wao wanatupush sisi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ukisema kwamba hatupati matokeo mazuri kwa sababu tunacheza nyumbani, mimi naweza kusema hapana. Jukumu la Watanzania kuhakikisha kwamba wanaendelea kutusupport na tutapata matokeo mazuri.
Vizuri ulivyosema kesho ni lazima kupata matokeo, lakini kama hajasahau mechi tatu za nyuma Kongo kapata matokeo mazuri. Sasa huo uaminifu ambao wewe unasema kama kesho mtapata matokeo ni kwa sababu mmerekebisha hayo makosa ambayo imewafanya mechi tatu msipate matokeo mazuri, ama tayari mmeona mapungufu ya timu ya Kongo mkayafanyia kazi.
Kikubwa tumetoka kucheza nao kama siku 4 nyuma Kongo. Nafikiri wana mazuri yao, lakini pia wana madhaifu yao. Kwa hiyo walimu wetu wameshatueleza mazuri yao, tutakabiliana nayo, lakini mapungufu yao ndio ambayo tutatumia kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunapata matokeo mazuri.
Memo.
Naitwa Jumailasia kutoka MTV. Mzimbwe, tuambie matokeo ya mchezo uliopita ya kupoteza yanawapa morali kiasi gani nyie kama wachezaji, ukizingatia wachezaji wengi wa Kongo wanawafahamu na mnafahamiana kwa sababu wengine mmecheza nao kwenye ligi hapa Tanzania. Hivyo kwenu mmeichukuliaje nyie kama wachezaji?
Kama nilivyosema awali kwamba ni mchezo mgumu sana, ukizingatia kwamba asilimia kubwa ni wachezaji ambao tunafahamiana na mchezo ambao tupo nyumbani. Kwa hiyo ugumu upo kwa sababu tunahitaji kupata matokeo ili kuhakikisha kwamba tunafuzu katika mashindano haya. Kwa hiyo hakuna njia nyingine yoyote ya kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio mazuri katika mashindano haya zaidi ya kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo focus yetu ni kuhakikisha kwamba ndani ya dakika 90 tunaondoka na alama tatu.
Swali moja la mwisho. Yes.
Naitwa Prisma Constantino, natoka Media Sports na Kama safu ya ulinzi kwenye game ya nyuma ilikuwa mchezo ulikuwa shwari. Kuanzia mchezo uliopita kwa Kongo, mmefanya kwanza, hongera, mmefanya vizuri kwenye safu ya ulinzi na kwenye
Kesho kama safu ya ulinzi, jukumu kubwa ambayo tunalo ni kuhakikisha kwamba tuna defend vizuri, sababu sisi tunahitaji matokeo ya ushindi. Kwa hiyo lazima nyuma tuwe vizuri kuhakikisha kwamba na mbele wenzetu, na maana kupata matokeo sisi ndivyo nyuma ambapo tutazidi kwa strong. Kwa hiyo mimi kama mlinzi nitaendelea kukumbushana na wenzangu kuhakikisha kwamba matokeo ya kesho lazima kwanza yaanzie kwetu. Tuhakikishe kwamba tuna defend vizuri na mchezo uweze kumalizika kwa kuweza kupata matokeo.
Asante. Timu ya taifa itafanya mazoezi leo saa 11:15 uwanja wa Benjamin Mkapa. Dakika 15 tu za kwanza ndizo ambazo zitaruhusiwa. Baada ya hapo manake tutauacha uwanja na kuwaacha waendelee na mazoezi. Kwa hiyo niwakaribishe uwanja wa Benjamin Mkapa. Coach Mohamed, kila la heri kesho. Asante. Habari za asubuhi. Tumesaliwa na saa kadhaa kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya DR Congo, mchezo wa marudiano, mchezo wa kufuzu AFCON 2025. Kama ambavyo tumewasikiliza makocha, maandalizi yao yako vizuri kuelekea kwenye mchezo huo hapo kesho, lakini pia tumemsikia mwakilishi wa wachezaji kutoka katika timu ya taifa, Taifa Stars, Mohamed Hussein, akisema wao kama wachezaji nia yao ya dhati ni kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi katika mchezo wa hapo kesho. Mchezo utaanza saa 10 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Mgeni rasmi katika mchezo huo atakuwa ni Waziri Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Ndio ambaye atakuwa mgeni rasmi katika mchezo huo, lakini pia kuna viongozi mbalimbali ambao watakuwepo uwanjani. Yote ni katika lile lile ambalo tunalisema kutoa hamasa zaidi kwa kikosi chetu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyochanya. Natambua pia kwamba Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete naye atakuwa ni sehemu ya wale ambao watafika uwanjani kesho kwa ajili ya kuendelea kutoa hamasa kwa vijana wetu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania mbalimbali, Watanzania wengine nao kuweza kujitokeza kwa wingi ili tufike kwa ajili ya hamasa kwa kikosi chetu kuhakikisha kwamba tiketi hii tunaikamata mapema kabisa ya kufuzu AFCON ya 2025. Lakini pia katika eneo hili la mashabiki kuna jambo ambalo ni lazima tuambiane ukweli kwamba tuna uwenyeji wa CHAN na uwenyeji wa AFCON kwa kushirikiana na wenzetu wa Uganda na Kenya. Lakini ukweli ambao upo ni kwamba mechi hizi ambazo timu za taifa zinacheza ni mechi ambazo zinatazamwa kwa kiasi kikubwa kwamba mashabiki wanajitokeza namna gani. Kwa hiyo kutojitokeza kwa mashabiki pia inaathiri nafasi yetu ya uwenyeji wa CHAN pamoja na AFCON ya 2027. Kwa hiyo niwaombe mashabiki kwamba tunayo nafasi ambayo tumeipata ya kuwa wenyeji wa CHAN na wenyeji wa AFCON ya 2027. Nafasi hii tunaweza kuipoteza sisi wenyewe kwa sababu tu hatujitokezi viwanjani kwa ajili ya timu zetu za taifa. Kwa hiyo niwaombe mchezo huu dhidi ya Kongo kesho ni mchezo muhimu kwanza kama taifa, lakini pia kwa upande mwingine ni mchezo muhimu katika kulinda nafasi yetu ya uwenyeji wa CHAN na uwenyeji wa AFCON ya 2027. Ni moja kati ya sehemu muhimu, ni moja kati ya vigezo ambavyo CAF wanavitazama kweli kweli kuona kwamba huku ambako tunapeleka fainali zetu hizi za CHAN au fainali zetu hizi za AFCON ya 2027 ni sehemu sahihi, mashabiki wanaingia uwanjani, wanafuatilia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kesho tukutane Benjamin Mkapa, na ndio maana hata kiingilio kimewekwa rafiki sana, shilingi 2000 kwa upande wa mzunguko na shilingi 5000 kwa upande wa VIP B na VIP C.
69 Media exclusive update.